Onyesho lililopita kwenye Kitanzi.
Nisaidie namba yako ya simu.
Namba tu au kuna kingine?
Kaa dadako vizuri, mshauri yule sio bwana.
We Azimo, mkome mme wangu.
Asha Mandala.
Ya. Unamfahamu.
Nitafutie taarifa zake zote, umesikia?
Sina smart bana, mimi sina hela.
Ah, hebu sio bana, ni hela yangu bana. Sio hela si za hapa unaanza kwanza kuyumba wewe mshamba nini? Wewe ni hela yangu, shika hela yako wewe.
Nigee siku mbili tu hapa. Mimi na imani Mandala juzi kati tu nimemcheki uraiani.
Sawa.
Kwa hiyo unaniachaje hapo?
Nitakuwezesha. Mimi nimeshafanya kazi naye nyingi sana.
Haina noma.
Wewe unachukua nini, blender au chupa chai?
Hata vyote ikiwezekana, kwani kuna shida?
Ah, vyote wapi? Acha tamaa Mandala, hela yenyewe kutafuta ni imekuwa ni ngumu hii hela. Achie mwekundu hata mmoja hapo ushikize. Nini? Oi.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Mama alinambia wakati nachekelea, wengine wanalia na mapenzi. Wendo siri yangu.
Ambia kipenzi.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unajisikiaje?
Jisikia raha.
Hmm? Na pua lako kubwa hili kama mwanao.
Vipi lakini?
Ah, safi.
Mzee, nimekumisi ujue.
Ah, acha utani na mashavu yako wewe ni miss kweli mimi.
Nimekumisi kweli. Unajua ni kitambo eh.
Ehe.
Vipi lakini?
Safi. Nini?
No.
Ah, sio tena na mke wako wewe. Kabisa mpigie. Ah, sio tena
Mume wangu. Acha nini jamani, mume wangu. Mume wangu jamani.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Oh, oh, oh.
Au ndo mume wangu? Namba nyingine. Hello. Salama, habari?
Safi. Niko nje kwako hapa, nahitaji kuongea na wewe.
Hivi wewe ni mwanaume gani mwenye king'ang'anizi? Eti nimekwambia hivi sasa, haya hapo kwangu unakuja kufanya?
Hebu mfanye atoka nje tuongee.
Nimekwambia hivi, naomba utoke hapo nje kwangu, sawa? Maana hata mume wangu mwenyewe yupo, sio kaniambia ndoa yangu mimi. Naomba utoke hapo kwangu.
Ah. Sio kwa hali ile niliyomkuta nayo mume wangu.
Unasema?
Naomba utoke ndani uje nje tuongee.
Ana hali gani kwani?
Toka tuje tuongee.
Usiondoke na kuja.
Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi.
Hivyo Smart. Kwa nini lakini mpaka ndoa yangu ivunjike ndo tafurahi?
Hebu nisikilize. Unadhani ndoa yako itadumu milele na milele?
Una maana gani?
Ah, kwanza mume wako nimemkuta baani.
Ah. Na nani? Eh? Smart niambie, au ndo maana anipokelea simu?
Mimi nishakwambia yule sio mwanaume, atakuja kukuua kwa magonjwa tu.
Sikia wewe. Embu acha wivu. Na kama hauna cha kuniambia narudi zangu ndani.
Tuachane nayo. Mimi ndoa yako hainibabaishi. Mwanao yuko sehemu anataka kusalimie.
Sio kwa muda huu, sawa? Ulivyomtorosha miaka miwili iliyopita ulikuwa unategemea nini? Sijamuona mimi, baki naye tu.
Hebu tuachane na mambo ya nyuma. Sasa kama hutotaka kunisikiliza mimi, tamleta nyumbani kwako hapa hapo aje kusema.
Kwangu? Wewe Smart, wewe unataka umlete kwangu kusudi ugundue nini? Eti
Yule ni mtoto wako. Anahitaji kukusalimia wewe mama yake.
Nimekwambia hivi Smart, siwezi.
Wewe ni mwanamke gani? Eh? Hivi kweli yule mtoto ulimzaa kwa tumbo lako hili na ulijua mimi au yani sikuelewi? Kama wewe mama yake hautaki kwenda kumuona mtoto, inabidi mtoto atoke kule aliko akufate wewe mama yake.
Sikia Smart, sikia. Tulia baba. Umesema yuko hapo kwenye kona?
Yuko mtaa wa pili tu hapo, anataka kusikilize. Anataka kusalimia mama yake.
Sawa, sikia, mambo yasiwe mengi. Ngoja basi mimi nikafunge mlango dakika chache. Nikukute. Usinifuate Smart.
Ah, ndo chap.
Aya, twende, nishafunga mlango.
Tangulia sasa twende.
Wai bana, nishafunga mlango.
Kwani una shida gani wewe?
Mama alinambia wakati nachekelea, wengine wanalia na mapenzi.
Au sio?
Nikiingia studio.
Nikajua pigile mtoto au taa.
Hapana. Wangenishtaki.
Au sio?
Wangenishtaki basi. Lakini unajua yeye mwanangu, bla siku hizi anafeli kwenye maskani.
Mwanangu kweli.
Hizo hizo hizo
Ah! Hizo! Hizo! Ah!
Oya, mle babu.
Boss!
Oza.
Ah!
Poa.
Boss!
Tembeza mzee.
Oya!
Oza.
Niaje bro?
Show mzee.
Show.
Kama kaa.
Haikatai.
Magoli.
Bendera.
Haijapigwa.
Nyama blaza.
Oa mwanangu.
Oa.
Oa kwa kutulia mwanangu.
Naona mwanangu ugeni namna gani mimi mwanangu tuletea maskari hapa ile ile.
Oa, naona. Geni mwanangu. Sasa kuogopa mwenzio.
Hizo hizo. Oa. Tembeza mwanangu.
Sema mimi baki pisi mwanangu.
Atoke ndio unajua kitambo mwanangu tulikuwa tunagusa. Sema nini bro? Sema nini bro? Oa. Mwanangu atuelewe. Au leo atuelewi mwanangu tunaishije yani? Ila sio
Hebu besi peliti mwanangu hicho.
Oa ila nini? Oa. Huyu ni bwana shemeji yangu mwanangu. Okay. Nimemsogeza uraiani ili kusudi tumuelekeze michongo inavyoelekea kama jinsi tulivyomsogeza msela au vipi?
Unyama.
Oa bwana shemeji. Hawa ndo wakulungu wangu nini kitaa changu ukiona kabisa kitaa kimepoa ujue hawa hawapo. Ukiona kitaa kimewaka ni ile yani ile kimepamba hivyo yani. Ujue kabisa tayari uraia huko. Wakulungu wangu hapo yani. Oa kwa shemeji hebu gusa mwanangu.
Oa, tutembezeshe. Ah, bwana shemu hamna.
Gusa kidogo mzee.
Hamna bwana mengi.
Mwanangu sio sumu huyo mwanangu, gusa.
Ah, hamna bwana mengi, hamna.
Tia baraka shehe wangu, tia baraka.
Ah, umeshindwa kugusa. Ila sio kesi. Kwa shemeji mimi nikuelekeze tu. Kazi umepata. Kazi umepata. Kwa sababu gani? Yaani unavyoona hapa hii ndio kabineti yenyewe ya wasaka kazi na watafuta kazi na wapata kazi yani unaona? Yaani hapo mwanangu kila kitu nyama. Au sio?
Kwa kweli baba.
Hizo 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 hizo.
Sasa uko unapita ndo njia si huko unaenda kufanya nini?
Sio nisubiri mara moja niingie dukani hapo.
Dukani kufanya nini? Umekuja dukani wewe hapa?
Sina kuchukua maji.
Twende bwana huko, twende. Huko
Hebu subiri basi niingie kwanza dukani bwana nichukue maji.
Wewe una shida. Wewe twende, mimi sikusubiria hapa.
Dakika moja nataka niingie dukani mara moja hapa.
Bwana twende huko dukani unaenda kufanya nini? Twende huko bwana.
Bwana hebu subiri kwanza nichukue maji hapa.
Mimi na haraka.
Kwani kuna shida gani? Dakika 0 tu.
Hivi hivi.
Nunua maji mara.
Nini sasa?
Chukua maji.
Nilikuomba maji mimi. Wewe si ndio uliyepita dukani? Hem, twende bwana.
Sawa, hujaniomba maji ila mimi nimekupa maji kwa sababu tunapoelekea tuko safari moja.
Sina kiu mimi, kunywa wewe maji kwa sababu wewe ndio umeenda kuchukua dukani. Hem, twende bwana, usinichanganye.
Haya hapa ya kwangu basi, ya kwako ya hapa.
Kwa akili yako nakutuma kinywa haya maji ya jelo, utanidanganyisha maji ya jelo. Unataka nikupe maji yako. Mabaya. Twende bwana.
Nini? Bajaji. Acha tushushe chini. Haina shida.
Nitabadili jina, tunza siri yetu ya mapenzi.
Smart. Smart. Nimefikaje hapa? Smart, nakuuliza nimefikaje mimi hapa Smart? Nimefikaje mimi hapa?
Mai.
Nguo zangu ziko wapi? Smart, nguo zangu ziko wapi?
Hebu relax kwanza. Tuliza pressure.
Smart.
Shusha tempa yako Mai. Shida ni nini?
Yaani nakuuliza nimefikaje hapa unaniambia nishushe tempa. Smart, nimefikaje hapa Smart? Nimefikaje hapa niambie nimefikaje hapa Smart? Smart, naomba uniambie kabisa, uniambie nimefikaje hapa Smart.
Kwani baada ya kufika hapa umebadilika nini?
Smart, usitaki kuniambia umenibaka. Usitaki kuniambia umenibaka mimi wewe. Smart, nauliza tena nimefikaje hapa?
Jinsi ambavyo wewe unafikiria, wewe ni mama wa mtoto wangu mimi. Na mtoto wangu mimi anakuhitaji mama yake wewe.
Kumbuka mimi ni mke wa mtu wewe.
Okay. Ungekuwa ni mke wa mtu tayari ungekuwa umeshamzalia yule mwanaume.
Smart, mimi nina ndoa yangu. Nampenda mume wangu. Naomba uniambie umenileta hapa kufanya nini? Smart, nimefikaje hapa? Smart, nakuuliza nimefikaje hapa?
Tena naomba unisikilize wewe. Wewe ni mnyama sana wewe. Wewe ni mwanaume ambaye sijui. Hivi kwa nini unakuwa unisamini mimi kwenye ndoa yangu wewe eti?
Okay. Kama mimi ni mnyama, basi wewe ni mnyama wa kike.
Shut up.
Okay.
Yaani wewe Smart.
Sawa.
Tena naomba nguo zangu Smart niondoke. Naomba nguo zangu niondoke Smart. Sisi ukinanilindo utananili.
Nguo zako. Unataka nguo zako, nguo zako za hapa.
Una delete mimi kuniwekea vitu. Mpaka unanileta hapa unanifanyia kitendo kama hiki Smart. Usihisi kunifanyia wewe hapa kunibaka mimi. Maana yake hapa umenibaka. Sijafanya kwa ridhaa yangu, usifikirie ndio tutarudisha mapenzi yetu. Wewe mwanaume wewe ni shetani tu wewe.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni shetani, lakini pia nimelala na shetani mwenzangu ambaye tulitengeneza kashetani kadogo kadogo kana kumuhitaji mama yake, na wewe ndio mama yake. Naomba unisikize kwa makini, tena kwa umakini mzuri. Siwezi kafeki maisha ya mama mtu.
Naomba unisikilize. Usijue umelala na mimi hapa ukahisi mimi nitakuwa wako, bali unaendelea kuharibu tu mnyama wewe.
Hebu sikiliza ngombe kitu kimoja kabla hujaondoka. Mume wako wa sasa hana mapenzi ya dhati kama mwanao. Yule ana maisha yake binafsi, lakini kaa utambue na uchague ni kwa Umai au ni kwa mwanao.
Naenda kwa mume wangu.
Ina maana mwanao umemtupa.
No.
Hivi leo itamkuta mume wako.
Kwa nini siku hizi ananijibu jibu sana? Atakuwa na mtu mwingine,
Nisikilize wewe, tena nisikilize kwa makini sana. Sisubiri kodi yako ndo mimi niishi. Nipo na mambo mengi. Kwa hiyo niache, usinifuatilie.
hataki tuonane. Kumbe kila ninapotoka hapa nyumbani huyu mwanamke naye huwa anatoka. Basi leo atanieleza huwa anakuwa na nani.
Shida. Ngoja mtolee taarifa kwa mkeo.
Lazima atakuwa na mwanaume.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi.
Hello, mambo vipi? Naitwa Smart, lakini jina nalotumia kwenye ofisi au kawaida kwa raia naitwa Salum Juma Saidi.
Hello guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mandala, nimeigiza katika series ya Kitanzi cha Mapenzi. Kwa majina yangu kamili naitwa Anastasia Pascal.
Usikate, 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 usikate. Naitwa Umai. Umai Kigoda. Katika tamthilia yetu ya Kitanzi naitwa Umai.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Gudi Edward, ni kameramani aka ni kioo cha Hala.
Msisahau kulike, kushare na kucomment.
Subscribe, bonyeza ile alama ya kengele. Hapo utakuwa umesaidia kuweza kusapoti kazi yetu.
Tamthilia yetu tunapatikana YouTube kwa jina la Kitanzi cha Mapenzi.
Tunachokuomba wewe, Ingia kwenye akaunti, subscribe,
Ingia pale ukiandika tu utaona episode ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo karibu sana,
comment, like, share. Tunaomba support yenu.
usubscribe ili uweze kuona. Kitanzi ni tamthilia nzuri sana ambayo imeshirikisha watu wengi.
Ni meneja wa Hala Comedy.
Karibu sana. Mimi ni CEO Hala.
Siri za Kitanzi zinapatikana YouTube. Hala.